Matokeo niliyategemea hivi, lakini sijaridhika na matokeo japokuwa tumeshinda. Yaani timu yetu ya taifa imecheza chini ya kiwango sana. Sijajua, sijui ni mwalimu mwenyewe ameshindwa kupanga kikosi vizuri. Yaani mimi nashindwa kuelewa yani.
Kwa upande wako nafikiri wapi ambapo tumefeli?
Tumefeli. Kwanza Abdi Banda alitakiwa atoke mapema sana. Alitakiwa awekwe Mzamiru. Alafu pia huyu dogo gani ambaye anachezea Belgium huyu alitakiwa acheze pale kati pamoja na Ibn Bao, unajua. Kwa mpira pale yani Abdi Banda leo kacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mpira lakini jinsi ulivyo.
Mashabiki wanasema labda kuna mchezaji wa Simba yupo, wa Yanga yupo. Labda huu Yanga na Usimba kwenye timu ya taifa unakujaje?
Uyanga na Usimba hiyo ni kawaida, tumeshazoea. Asilimia kubwa Tanzania yani akiona mshabiki wa Yanga akiona mchezaji wake hajacheza lazima analeta complain. Mchezaji wa Simba, shabiki wa Simba asipoona mchezaji wake hajacheza analeta complain. Kwa hiyo Watanzania ndio jinsi tulivyo, ila sasa hivi tuvunje haya mambo Usimba na Uyanga. Tuangalie kwamba mchezaji yupi yuko kwenye perform nzuri aye acheze.
Na labda kwa ujumla unafikiri nafasi ya timu ya taifa sasa unaionaje baada ya vilabu vya Tanzania kufanya vizuri? Unaona kuna kitu kimeongezeka?
Kuna kitu lakini bado kinajificha ficha, ila wachezaji wenyewe wa Kitanzania wa timu ya taifa watambue kwamba nyimbo ya taifa inavyopigwa pale wao una uchungu naye. Naona hata leo mpira unatoka watu wanarizika na goli moja, badala tumpata goli moja, badala tujitahidi tucheze kwa nguvu, wachezaji wanacheza kama vile hawataki, hawajui maana ya utaifa nini. Yaani kwa hapo tu kwa Watanzania jinsi walivyo wachezaji wa Kitanzania, ndio hapo wanaponichosha mimi.
Tazama leo Taifa Stars, kwanza umetegemea matokeo haya?
Mpira ni dakika 90. Na kama 90 hazijakamilika huo sio mpira.
Na labda leo asilimia 80 ya kufuzu katika michuano ya AFCON. Leo labda mwalimu unamwambiaje kwenye kulingana na mchezo mwingine na kwa mchezo kwa ujumla?
Kikubwa ni kumwamini mwalimu na matumaini yawepo. Pasina matumaini hakuna chochote kinaweza kufanyika.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanazungumza mchezaji wa Yanga yupo, mchezaji wa Simba yupo, labda unamwambiaje?
Hapana, mpira huendi hivyo. Mpira una mabadiliko. Yeyote yule anaweza akacheza ili mradi kaonyesha kiwango. Mazoezini ndo tunakoonyesha viwango na unapewa nafasi ya kucheza.
Na labda wewe mwalimu unafikiri wapi ambapo kwa namna moja nyingine labda angeongeza kungekuwa kuna kitu bora zaidi?
Upande wa ulinzi na kiungo mchezeshaji au kiungo mshambuliaji
Na labda mchezaji gani bora katika kikosi cha Taifa Stars unaona amefanya kitu?
ni Kibu Dennis.